Yes, ongezeko la wasanii kupata watoto. Naweza sema quarantine life imekuwa nzuri sana kwa baadhi ya wasanii wa movies, mziki, michezo na macelebrities as a whole. Mastaa wengi naweza sema au baadhi walihisiwa labda wana matatizo ya kiafya sababu kuto kupata watoto. Lakini umewahi kujiuliza tatizo linaweza kuwa labda walikuwa hawapo tayari ama muda au labda choices zao. Mwaka 2021 mpaka sasa kuna mastaa wengi sana wamefanikiwa kuitwa mama na wengine wanatarajia kuitwa mama. Tuanzie kwa Rihanna, anaye make headlines day by day na baby bump. Amekuwa ni star ambaye wengi tulikuwa tukijiuliza lini ataitwa mama, sababu mastaa wakubwa wengi tayari wana watoto including Cardi B, Nicki Minaj ambaye hatukumexpect kabisa anytime soon, but ilikuwa ni sudden. So kwa Riri imekuwa tofauti, sababu nahisi kama anafurahia hali ya kuwa na ujauzito kama mnavyomuona kwenye matukio mengi na baby bump yake. Wengi hawakutegemea wao kupata watoto. Tuangalie after walipopata watoto, maisha yao yamekuwaje? Wanaishi kama tulivyowazoea zamani ama imekuwa tofauti? Tuanzie na Vanessa Mdee. Naweza sema kuwa mama kunambadilisha sana mtu na kumfanya awe more responsible. Maisha ya Vanessa Mdee tangu awe mama yamebadilika. First, aliacha kabisa muziki na kuconcentrate na family, na aliongea kupitia podcast yake ya Deep Dive with V kuwa kuna muda anaweza kupitia emotional trauma, but hataki mwanawe awe affected kwa chochote, so anaendelea kuact strong kwa ajili ya mtoto wake. Alisema kuwa kuna baadhi ya vitu alizoea kufanya in the past, lakini hawezi tena kuvifanya sababu she is a mom. Elizabeth Michael. Lulu ni miongoni mwa wanawake wachache wanaojua kuspeed the past and move on. Amepitia changamoto ambazo hamna mtu aliyeimagine kuwa atakuja kusettle down na kuwa na family. Kukaa jela kwa mwaka mmoja is not a joke, lakini kwake amezidi kuwa strong and contagious. Now tunamuita Mama G. Since amekuwa mke na mama, she has changed a lot. Sio Lulu tuliyekuwa tunamjua zamani. Ngoja nikuonyeshe before and after. Najua utakubaliana na mimi kuwa hata mwanaye hajawahi kumwonyesha social media wala maisha anayoishi, hata kama she is heavy loaded na ana mume mwenye cash, lakini anaishi maisha ya low key. Cappuccino Tunda. Many wata agree with me kuwa zamani alikuwa a bit kulia kushoto, kutoka kuwa video vixen mpaka kuwa mom. It's true kuwa alipitia a lot with broken mahusiano, bad boyfriends and everything ilikuwa bad to worst. But now kama mnavyoona kwenye hiyo picha, na kitu kizuri ni kuwa hata baby daddy wake Whozu anamuappreciate sana. Wolper Stylish. At first Instagram walimtupia shades nyingi za yeye kuwa tasa, yo Mungu siyo shemeji. Akaweka wazi ujauzito wake public. Tuangalie maisha ya Wolper before and after kuitwa mama. Before tulimfahamu sana kama Wolper Gambe au Wolper Vileo, na mahusiano yake yaliyopita yakafanya tumuone mtu ambaye hajui anachokitaka, mara huku mara kule. Alipokuwa Mama P, sasa the life has completely changed. Alisema kila anachofanya ni kwa ajili ya mtoto wake, hataki kuendelea na maisha aliyoyafanya zamani. She's happy to be a mom. Hao ndo ambao wametoka kwenye before life mpaka now kuchange. Wapo wengi, lakini swali linakuja, hivi unadhani hao tuliowaacha wamebadili mwenendo wao kutokana na kuwa mama? Kwa mfano Amber Lulu, Vera Sidika na wengine wengi. Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter.